Ni furaha kweli kweli. Hata mwenyewe nakuwa una furaha. Hata mimi najua ni Msimbazi una furaha. Simba Sports Club leo ameweza kupata pointi tatu za muhimu. Pointi tatu za leo ni pointi tatu ambazo ni katika vile viporo ambavyo kwa vimebaki. Viporo ilikuwa ni vinne, Simba mpaka sasa hivi kashakula vitatu. Bado kiporo hiki kimoja. Kwa hiyo ashukuru Mungu tumepata pointi tatu siku ya leo. Pointi tatu za muhimu sana. Yanga anachosubiri, Yanga anachotaka Simba adondoshe pointi. Kwa hiyo kitendo cha kushinda leo ni maumivu makubwa sana kwa Yanga Afrika. Yanga sasa hivi anaugua na mengi. Simba kucheza fainali, kumuona Simba analeta kombe la shirikisho, kumuona Simba anaanza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, kumuona kesi yake ya kasi imekataliwa. Imeletwa tafuta, imepangiwa tarehe. Yanga wana mambo mengi mwaka huu. Mwaka huu Simba wanakutamba tu. Shughuli Yanga wanayo. Mechi wakiamua kuileta tarehe hiyo. Wakiamua kuileta mechi tarehe hiyo ya tarehe 15, wajipange kuweza kumkaba Mpanzu. Kipindi kile walikuwa wanamkaba Kibu Denis, sasa kaongezeka na Mpanzu. Timu ile leo staff. Kwa hiyo mwaka huu Yanga ili wasidhalilike, mimi nasema wakazia hapo hapo kwamba walete timu.
Magoli matatu kwa Ahoua.
Ni mtoto ambaye amelelewa kwenye academy Cote d'Ivoire. Ni mtu ambaye anasikiliza mpira. Kwa hiyo ni mtu ambaye akipata nafasi anajua kuitumia. Kama faulu umeona, faulu anajua kuzifunga. Ni mtoto ambaye amekulia kwenye academy. Kama ni mtoto ambaye kwa academy lazima akupe kitu kikubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Yule ndio MVP wa Tanzania kwa mida hii. Ni mtoto ambaye mpaka sasa hivi ana magoli karibu 14. Ni 14? 15. Kamwacha 15. Kamwacha huyu bwana magoli mawili juu. Kwa hiyo kwa ujumla ndio anaongoza kwa magoli mpaka mida hii. Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni ambayo mwaka huu itakuja kufanya maajabu. Kocha mpya, wachezaji wapya na wamekuja kufanya makubwa zaidi safari hii.
Performance ya leo tumeona mabadiliko mengi katika wachezaji ambao wameanza kutumia katika kipindi cha kwanza. Performance ya leo ilionyeshwa na timu yako, umefurahishwa na performance hiyo?
Si ndio timu namba 4 kwa ubora barani Afrika, ndio hicho ulichokiona hapo. Ndio timu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Ndio timu ambayo inategemea kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Ni timu bora. Kwa hiyo Pamba amecheza na timu bora na timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo leo kilichotokea ni saizi ya Pamba kufunga goli 5. Ni saizi yao kabisa. Na Simba ilichopata ni saizi yake kutokana na ubora alionao.
Kuna mchezo na KMC.
Ni viporo vigumu tushamaliza. Mechi ya KMC hapa ni kuhamisha ratiba tu. Sijajua wajikadirie sote wafunge 3 4, mchezo huu umeisha. Kwa hiyo mechi ngumu ilikuwa ni ya Mashujaa. Katika mechi ambayo Simba angeweza kupoteza ni mechi ya Mashujaa. Katika mechi ambayo iliwasumbua Simba ni mechi na Mashujaa. Kama ile Simba alivuka, Simba bingwa mwaka huu. Kama alivuka mechi na Mashujaa, Simba ni bingwa.
Kinachokupa nguvu kuongea hivi.
Kama ile mechi na Mashujaa Simba alivuka, Simba ni bingwa kombe la NBC mwaka huu.
Kipi ambacho kinakupa
Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, ni mechi ilikuwa na tension kubwa, ni mechi watu waliahidiwa hela nyingi, ni mechi ambayo vyote vilikuwepo, lakini Simba aliweza kuvuka. Ndio leo neno lililoandikwa ubaya ubwela. Neno la ubaya ubwela lina wachungaji, lina mashehe, lina watu wa dua, lina watu wa maombi. Ile ubaya ubwela umekuja na mengi. Sasa mwanzoni mtu akisema ubaya ubwela akasema ubaya ubwela, ubaya ubwela una mambo mengi. Mchungaji umo umo, mashehe umo umo, yani kila kitu ubaya ubwela kipo.
15 mnacheza mchezo.
Wao ndio sio sisi, sisi tushatangaza kwamba tarehe 15 sisi mapema tu saa 9 tuko uwanjani. Wao sasa mpaka sasa hivi hatuchezi. Wengine wanasema tunacheza. Sisi hatuchezi. Na injinia ana wakati mgumu. Maana yeye aliwaaminisha wanachama wake kwamba dabi hatutacheza na tarehe imepangwa, itakuweje hapo? Kwa sababu walikimbilia kasi, wameenda kasi. Kasi wamerudi nyumbani. Nyumbani wamepanga tena bodi ya ligi walivyokuwa wako faster, wakapanga tarehe faster tarehe 15. Unajua maana yake nini? Sisi tarehe Juni tarehe 15 tutaingia na kombe letu la shirikisho mle ndani. Mbona mlikuwa patamu hapo? Tutaingia na kombe la shirikisho mechi ya Simba na Yanga.
Uhakika kabisa.
Uhakika upo. Mpaka mida hii kwanza tuna medali mpaka mida hii. Yaani uhakika medali ipo mpya. Sio ya kwao ambayo imekaa kwenye makabati. Mpya medali tunayo. Sasa hivi tunasubiria kunyanyua kwa hapa. Kazi tuliyoianza tunaenda kuimaliza tarehe 25. Yeah. Mungu awabariki sana.